Mkoani Pwani ambako tatizo la upungufu wa madawati katika shule za msingi wilayani Mafia limekwisha baada ya halmashauri hiyo kukamilisha kazi ya utengenezaji wa madawati 600. Afisa elimu wa wilaya hiyo Sheliari Agmado amesema kazi ya utengenezaji wa madawati hayo imefanywa na kampuni mbili, moja kutoka wilayani Mafia na ya pili kutoka wilayani Rufiji kwa gharama ya shilingi milioni 36. Mwandishi wetu Joseph Chewale kutoka Mafia ametutumia taarifa ifuatayo.
Ikiwa ni siku 22 zimebaki hadi kufikia tamati ya muda uliotolewa na serikali kwa halmashauri zote nchini kukamilisha kazi ya utengenezaji wa madawati ili kuondosha tatizo la uhaba wa madawati katika shule za msingi na sekondari, hatimaye halmashauri ya wilaya ya Mafia mkoani Pwani imefanikiwa kukamilisha zoezi hilo la utengenezaji wa madawati 600 ambayo yalikuwa yanahitajika ili kukabiliana na tatizo la upungufu wa madawati katika shule za msingi wilayani humo. Afisa elimu msingi wa wilaya ya Mafia Sheliari Agmado amesema kazi ya utengenezaji wa madawati katika wilaya hiyo imefanywa na kampuni mbili, moja kutoka wilayani Mafia na ya pili kutoka wilaya ya Rufiji, ambapo kila dawati moja limetengenezwa kwa gharama ya shilingi 60,000 na wanatarajia kuyakabidhi rasmi kwa mkuu wa mkoa Mhandisi Everest Ndikilo tarehe 22 mwezi huu.
Halmashauri ya wilaya Mafia ina idadi ya wanafunzi 9482.
Ndio. Eh.
Mahitaji ya madawati ni 4741.
Mm.
Yapo madawati 4141.
Mm.
Upungufu ni madawati 600. Mikakati: halmashauri imetoa tenda ya kutengeneza madawati yote kwa wadhamini wawili. Huyu ni Oscar Furniture Center yuko hapa na mwingine Bwana Chingambe Furniture kutoka Rufiji. Tumempa huyu Oscar tumempa madawati 200 na huyu wa Rufiji madawati 400. Dawati moja imetengenezwa kwa shilingi 60,000. Kwa madawati yote yatakabidhiwa rasmi tarehe 20 mwezi wa 6 2016, tutakuwa tumemaliza katika upungufu.
Akizungumza mara baada ya kutembelea karakana ya kutengeneza madawati hayo, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Everest Ndikilo amepongeza juhudi za halmashauri hiyo, huku akizitaka halmashauri nyingine kuhakikisha kwamba zinakamilisha zoezi la utengenezaji wa madawati kabla ya muda uliotolewa na serikali kumalizika.
Tulikuwa na upungufu mkubwa, kwa mfano katika mkoa mzima kwa madawati tu ya shule za msingi tulikuwa na upungufu kama kwenye madawati kwenye kama 46,000 hivi, na sekondari ilikuwa kama shilingi kama dawati 6,000. Sasa kwa nyinyi kwa jinsi ambavyo mmejipangia, mmeweka mikakati, mimi niwapongeze, na kwa tarehe 20 mwezi wa 6 mkitukabidhi, maana yake ni kwamba sasa tarehe 30 mwezi wa 6 ambao ndio deadline sasa kwa nchi nzima, mimi na imani tutakuwa tumeshakamilika. Na kimkoa taarifa ambazo naendelea kuzipata kwenye wilaya mbalimbali ni kwamba kwa kweli tumekwenda vizuri, na mimi nina imani kabisa kwamba ikifika tarehe 20 mwezi huu basi tutaangalia mkoa mzima hasa tumejipanga vipi ili inapofika tarehe 30 mwezi wa 6 basi tuwe tumeshakamilisha hili zoezi.
Mkoa wa Pwani ulikuwa unakabiliwa na upungufu wa madawati 46,000 kwa shule za msingi na kwa upande wa sekondari madawati 6,000, lakini wilaya ya Mafia inatajwa kuwa ni wilaya ya kwanza kukamilisha zoezi la utengenezaji wa madawati katika mkoa wa Pwani. Kutoka visiwani Mafia, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.